Wa 2021 Nasike Lokura, mvulana mwenye umri wa miaka 13, alipigwa risasi na mtu asiyejulikana mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini, risasi iliyopenyeza kwenye nyonga na kuvunja mifupa yake kiasi cha kudhuru mrija wa mkojo. Ila hata baada ya kuonyesha dalili za kupona miaka miwili baadaye, hakuna jamaa wala marafiki waliokuja kumchukua katika hospitali ya Top Hill mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Lokura mwenye asili ya Sudan Kusini amegeuza hospitali hii kwa eneo mahususi anapojifunza kuchora, kuandika na hata kusema kwa lugha ya Kiswahili.
Inatoka Sudan Toposa. Ulipiga mimi mguu risasi, ilikuwa na nashota maji. Mtu sasa ilipiga mimi mguu. Lakini si nyingine ilikuwa anko yangu. Sasa hii ilikuwa anaosha bunduki iliua sasa mimi.
He was shot, then it went through the right leg all through to the urethra.
Ila kumbukumbu ya mwaka 2021 itasalia daima kwenye fikra zake. Anatupa kumbukizi ya jinsi alivyovuja damu kupita kiasi na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar, ila baadaye walielekezwa kwenye hospitali hii ya Top Hill ili kupata matibabu maalum.
Sasa yule mwenye alileta mimi hapa alikuwa tu anko yangu. Mwingine tena hata yeye ilitoroka tu hapa, haijakuona hata sema iliendaje. Mimi nilikuja hapa tu kama bado hajajua Kiswahili, naongea tu lugha yangu. Sasa watu tu nilifunza mimi Kiswahili na kuandika. Sasa hii mimi najua Kiswahili, mimi sijasikia English, mimi najua Kiswahili peke yake na kusoma hata Kiswahili.
And at that point, they were in critical position and they wanted transfer. And we accepted to accept the transfer on emergency basis. And so he was brought in overnight here. And we managed to receive him, stabilize him, and we started the first part of surgeries that included cleaning, stabilizing the bones. And it took a couple of procedures to align those bones.
Madaktari humu ndani wanasema kwamba baada ya operesheni kadhaa Nasike alipata nafuu.
Na sasa hii mimi tembei tena, mimi natembea naye, hata mguu amekuwa mdogo, haipiki chini mzuri. Nikitoka hapa inaenda na kwa daktari.
The two bones, albeit shortening the limb at the time. Now that we have healing of the bone, the subsequent surgery would mean cutting the bone again and lengthening it or transporting it so that we regain the 7 centimeters shortening that he has.
Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa Top Hill Daktari Florentius Koech, walimrekebisha maeneo kadhaa yakiwamo mrija wa mkojo.
We've never been able to trace the relatives, nor any guardian, nor anyone else. Yeah, I think if we can discuss with whoever will be caring for him, be it the government of Southern Sudan or his family, at that point we can discuss how much we can help and how much they need to pay. At this point, we're just seeking for help, somebody who may know him or who may help him, even a philanthropic support from other members of the society, because it's a very sharp one.
Sasa mama yangu tu yuko huko nyumbani. Hata mama yangu hujui huko Kenya.
Kwa sasa Nasike Lokura anaamini itakuja siku njema na kurejea tena nyumbani badala ya kuishi kwenye mazingira mageni. Elvis Kosgei, KTN.
Kwa kweli wema hulipwa kwa wema, na kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za KTN leo wikendi. Lakini kabla ya kuondoka ni kuage kwa nasaha hii kwamba ukimbeba mtu ambaye hana shukrani kumvukisha mto.